Wanadai King atabaki kuwa King tu. E bwana, mambo vipi Tanzania, mwanafamilia na mdau wa Limo Media. This is Limo Media, sehemu pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe updates pamoja na stori zote kali pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu pamoja na stori zetu pindi tunapoziweka, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Mimi ni Patrick Kitemba Pari G. E bwana, kama tunavyojua watoto wa mastaa hasa wa mziki, movie na hata watu wengine maarufu tofauti tofauti huishi kistaa na kufanyiwa mambo mbalimbali kistaa. Japo kwa msanii Ali Salehe Kiba tulimuona akiwa ni msanii pekee ambaye mambo yake ya kifamilia kutopenda kuweka wazi sana kwa watu. Anadaiwa sasa kubadilika na kuamua kufanya kufuru kwenye siku 40 ya mtoto wake. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kufuatia sherehe kubwa ya 40 ambayo star wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba, King Kiba, amepanga kumwangushia mwanaye huyo wa kiume Kian Ali kupitia chanzo chetu cha habari cha gazeti la Ijumaa la Exclusive ambapo limeandika kuhusiana na 40 hiyo. Kiba alimposti mwanaye huyo mapema siku chache zilizopita katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram wenye zaidi ya wafuasi milioni 3.6, ambapo kwa mara ya kwanza mashabiki walimuona na kuanza kumpongeza kwa kuweka maoni yao mbalimbali katika mtandao huo wa Instagram. Wengi wao walifanya hivyo kwani hawakumuona mtoto huyo tangu alipozaliwa Februari 27 mwaka huu, hivyo kuwafanya wawe na kiu ya kutaka kumjua na kumuona mtoto huyo ambaye ni mtoto wa pekee wa Kiba kwa mkewe Amina Khalif. Wengi wao waliweza kusema mashallah, hongera sana, tuonyeshe sura tumuone jamani mwanetu, hongera sana baba, hashtag Kian. Mabaharia wangapi tunaenda sisi kuoa nje ya nchi, tujuane basi. Hayo ni baadhi ya maoni pamoja na comments za mashabiki katika mtandao wa Instagram wa Ali Kiba. Kwa mujibu wa chanzo ambacho kipo karibu na familia ya Kiba, Kian atafanyiwa sherehe kubwa baada ya kutanguliwa na kisomo maalum hakika hivi karibuni ambayo itahudhuriwa na baadhi ya mastaa wachache ambao watapata mwaliko maalum. Yaani ishu itakuwa kubwa kwa sababu safari hii Kiba anataka kufanya kitu cha tofauti kidogo. Hajaweka wazi eneo husika, lakini jambo la muda mwafaka utakapofika, mashabiki wa Kiba, ndugu pamoja na jamaa na marafiki wataweza kujumuika kwa pamoja katika sherehe hiyo. Hapo itakuwa ni kula pamoja na kunywa, vyakula vitakuwepo vya kutosha, yaani ile full mazagazaga. Bajeti nimeichungulia kwa mbali ni ya mamilioni tayari yameshatengwa mahususi kwa ajili ya tukio hilo babu kubwa. Yaani hapa tunamsubiri tu Kiba atutajie tu eneo na siku husika na sisi tuweze kwenda kujumuika. Swala la watu kula pamoja na kunywa sio swala la kitoto. Watu watacheza na kuimba pamoja na Ali Kiba katika hafla hiyo, yaani itakuwa sio sherehe kama hizi za kawaida tulizowahi kuzishuhudia na kuziona za watoto wengine wa mastaa, alieleza mtu huyo wa karibu wa familia ya Ali Kiba. Lakini pia alizidi kufunguka na kuweka bayana kuwa mbali na vyakula na vinywaji, tayari kuna kituo kikubwa cha televisheni ambacho kimeonyesha nia ya kudhamini show hiyo, na hivyo kama mambo yatakwenda vizuri, basi kituo hicho pekee kitakuwa kina haki miliki ya kurusha tukio hilo. Huyu ni mtoto wa star bwana, lazima afanyiwe kitu fulani hivi cha tofauti. Hivyo siku hiyo mambo yatakuwa ni kuruka live, hivyo vyombo vingine vya habari havitakuwa na haki ya kurusha, labda wakubaliane na hao walionunua haki miliki, alisema pia. Baada ya hayo yote, chanzo chetu cha habari kilimtafuta Ali Kiba, lakini jitihada za kumpata Ali Kiba ili aweze kutoa utaratibu mzima wa tukio hilo la aina yake hazikuweza kuzaa matunda, na ni baada ya simu yake kuita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Na baada ya kumkosa Kiba, chanzo chetu cha habari kilijaribu kumvutia waya mmoja wa meneja wa msanii huyo Aidan Saif, ambapo alipopatikana na kuulizwa kuhusu sherehe hiyo, lakini yeye alitaka wanahabari wetu kuwa na subira, kwani ndiyo kwanza wapo bize na maandalizi na mambo yatakapokuwa sawa kila kitu kitawekwa wazi. Wewe tulia kwanza, mambo mazuri hayahitaji haraka, kuna vitu lazima tuviweke sawa na Kiba kabla ya kufanya. Si unajua Kiba anafuata misingi ya dini, hivyo kuna taratibu za kidini lazima zifuatwe kwanza katika jambo hilo, na muda ukiwa tayari tutakujuza, alisema Aidan.
Kian ni mtoto wa nne na wa kwanza wa Alikiba kuzaa baada ya kufunga ndoa na Amina. Lakini kabla ya kufunga ndoa, Kiba alishawahi kujaliwa watoto wengine watatu ambapo alizaa na wanawake wengine tofauti, Amaya, Samir pamoja na Samira. Yes, sasa kwa wale team Kiba basi tuwajulishe wajiandae kwa hili tukio kubwa zaidi kwa ajili ya msanii wao. Endelea kudropisha comments pamoja na kushare na kulike, alafu itakuwa ni fresh. Niliyekuletea habari hizi mimi ni Patrick Temba Pariji kutoka Limo Media. Thanks for watching.